Na serikali inaona kanisa kama partner. The government sees the church as a partner in development. Difference yetu na kanisa tu ni kidogo, ya kwamba kanisa inatusaidia maisha ya sasa na maisha ya baadaye tukitoka ulimwenguni. Lakini serikali, mambo ya serikali inaishia hapa duniani. That is the only difference. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? So kanisa inatusaidia leo na tukitoka duniani tusiende kuangamia, tukae vizuri huko. Lakini serikali, mambo ya serikali ni hapa tu duniani. Kanisa ni fire si fire. So that's why we defer to you. That's why we defer to the church, because your mission is beyond our life on earth. Your mission is to help us live better lives beyond our life on earth. Kwa hivyo nimeshukuru sana. Na mimi tumekubaliana na hao wenzetu ambaye ni wanasiasa na viongozi, tukiongozwa na rais wetu, ya kwamba hatutatumia madhabahu kufanya mambo ya ujinga ama kuleta ujumbe ambao ni wa kutatanisha ama wa kubomoa jamii ama wa kutenganisha watu. Tukipata nafasi kama hii tumepata siku ya leo, tutauliza kanisa, mnataka tuwasaidie namna gani? Wanatuambia tunataka mtusaidie ile jengo ikamilike, tufanye hiyo kazi, tusalamiane, tutoke, tutafanya siasa yetu huko barabarani na huko madukani, kwa sababu tuko na siku mingi ya kufanya siasa. Ni kweli si kweli? Ni fire si fire? Kwa hivyo tumekubali, Askofu, mtusiogope, we are not going to misbehave and take over the church activities and say things that are dividing people and causing a division. Na mimi nikikuwa hapo najua mambo ni mengi, lakini there is no problem. Kuna watu wanaongea kama dunia ya sijui inaisha leo saa hii, sijui ni kama sijui nini. There is no problem. Sisi tuko hii town tu, hakuna mahali tunaenda, tunangojea tu Yesu. Ama namna gani? Tunangojea yu Yesu, tuko area. Yeah. Na kuna watu naona wanaongea wako na kiburi, inatoka hapa inafika sijui mpaka Indian Ocean. Kiburi inatoka hapa inaenda Atlantic Ocean. Hii dunia haina mwenyewe, mwenyewe ni Mwenyezi Mungu. Relax, relax. Na sasa sisi wengine kama mimi na Sesi tumekuwa siasa kwa muda over 20 years. Sasa tumeona mambo mengi. Hata kuna siku ingine hapo mimi nilikuwa kijana hapo wa mkono na Ses, my sister. We've traveled a very, very long journey with this girl. Huyu dada yangu anaitwa Governor Ses Mutitu Mbarire. Siku ingine hapo tulikuwa tunataka kusukuma mambo ya siasa, mambo ya serikali. Ule candidate wetu tulikuwa tunataka kuweka mbele, akawekewa case kule Hague. Running mate wake akastakiwa kule Hague. Watu wengi wakatuambia, kwisha nyinyi, hii group yenu kwisha kabisa, it is over. Sasa Mungu naye ni nani? It surprised everybody. Wenye walikuwa wanajipiga kifua, wenye walikuwa na kimbelembele, Mungu akawaibisha wale watu walikuwa na case Hague, rais na mdogo yake. Mungu akapatia nafasi wananchi wa Kenya wawapigie kura ili nchi yetu itulie na nchi yetu ipate amani. So we have not seen anything. Hakuna maneno hapa, hakuna maneno, maneno kidogo isituumize, tuko sawa sawa. Na mimi sitaki, kwa sababu mimi natoka area hii, mimi sitaki jamii yetu itengane. We are one people. I don't want to see our community talking in different languages. We are one people. Yes, sisi ni jamii moja. Yes, zamani kikanisa hii area yote from Kirinyaga all the way to Meru tulikuwa Diocese of Mount Kenya East tukiongozwa na Askofu David Gitari wa Anglican. Ni kweli si kweli?
Na hata mambo ya siasa, sisi watu ya area hii ya Mount Kenya, we have always been, we've done a lot of things together and we have a long history. So there is nothing that can divide us. Na wale watu wanafikiri wataleta hasara hasara hapa ya watu kuongea different languages, wa relax. Na waambiwe sasa hivi Deputy Rais ni fireman na atahakikisha ya kwamba jamii yote tutatembea pamoja. There is no problem. Hey, bana leta usumbufu, bana piga kelele sana, bana tenganisha wananchi. Mambo ya kura kidogo kidogo hapa, sijui wananchi wanasema chagua huyu, chagua huyu. It's okay, that's democracy. Hakuna kura ya urais imepigwa. Kura ya urais itapigwa next year. And I want to assure you, ile itaokoa rais, ile itaokoa deputy rais, ile itaokoa governor, wabunge na viongozi wote ni ile kazi wamefanyia wananchi, sio ile kelele wamepigia wananchi. Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Kuna mtu ataokolewa na kelele? Kuna mtu ataokolewa na wale watu ametusi ni wangapi? It's not possible. So relax. Na watu wanaona fireman akiongea hivi wanafikiri sijui nini. My friend, kama tulishinda siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa mshtakiwa Hague wakiwa na William Ruto, hii ya next year ni mambo kidogo, my friend. Just pray for good health peke yake na Mungu tu, kibali ya Mwenyezi Mungu. The rest is easy. Kuna watu watashangaa because the Bible tells us God humbles the proud and God raises those who are humble. Ni kweli si kweli? Ni fire si fire? Kwa hivyo hakuna problem, hakuna problem, hakuna problem kabisa. Na we are all together, we are one community, one country, and we don't have another home to go to. Na sisi zote ni ndugu moja, from coast to western, from northeastern to Rift Valley to central. This Kenya is our homeland and we must protect it and love it and be peaceful. Asanteni sana. Wacha sasa nifanye ile kitu alafu nirudishe microphone kwa kanisa. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Si leo tumekuja hapa kukamilisha jengo letu la kanisa pale town. Bas, vile tumeongea na wenzangu hapa, tumesema kwa sababu hiyo ndio kazi ilikuwa nayo. Yes. What we will do, tutapunguza maneno na tutapunguza maneno namna hii. Kwanza kabisa, ile support kidogo tulikuwa tumeleta, tumeiweka pamoja. Sio lazima kila mtu akuja hapa aonyeshe hii ndio yangu. Tumeweka pamoja na mimi ndio naokota yote. So WSS, enda chukua details hapo ya bank account ya kanisa. Niko na pesa ya rais kwanza kabisa. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Si rais alitupatia pesa 2024? Si alitupatia pesa 2025? Hata 2026 rais wa Kenya amenipatia pesa yake shilingi milioni 10. Munifanyie hesabu hapo ses, ndio tusanye. Mimi ndio nitasanya hiyo pesa yote ya rais mpaka ya MCAs, ndio tusichukue wakati mwingi. So pia mimi lazima nisindikishe rais wa Kenya, lakini kuna wengine wananiambia kwa sababu uko nyumbani you don't need to. Kuna sababu nitoe pesa? Iko sababu? Hata kama niko nyumbani? Nilikuwa nafikiri mtanisamea kwa sababu sina bahati. Asante. So hata mimi nimesema rais pesa yake ambaye amenipatia ni 10 million, na mimi vile vile nasindikisha rais na shilingi milioni 10 pia. Tumekubaliana vile vile. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Alafu vile vile Mheshimiwa Cecily Mbarire, huyu dada yetu, unajua yeye ako harambee kila siku hapa Embu, ni kweli? Saa ingine weekend moja anafanya harambee kama 10. Hata nahurumia hao watu, lakini nimewaambia hata kama mko huko every day, hata leo lazima mtoe pesa. Ama namna gani jameni? Si wako home? So they also will push kidogo, lakini muwahurumie kidogo, kwa sababu mimi na rais we are not here every day, lakini hawa mko nao kila siku wanafanya harambee nyingi, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, all over this county. Mheshimiwa Cecily Mbarire vile vile ametoa milioni 1.5. Gavana Karinda ni fire si fire? Aendelee asiendelee? Wacha vile vile nisome hao viongozi wengine ile pesa tumekubalia, na mimi ndio naokota pesa, msijali. I'll pick the money from you. Alafu nipatiane kwa askofu kutoka ya rais ya kila mtu, ndio tumalize hii story. Pesa ya senator Kaba Mundigi twekaga atia? Kaba Mundigi twekaga atia? Huyu Mundigi anashinda tu huku throughout. So hata namhurumia, lakini nimemwambia lazima atoe pesa na amekubali kutoa shilingi 300,000. Mheshimiwa Women Rep wa Embu. Mheshimiwa Women Rep wa Embu anaitwa Double N. My sister Double N. Hata yeye mnakuanga na yeye huku kila siku, lakini siku ya leo pia amepush hii project yetu na shilingi 300,000. Tuko pia na mama wa hapa Embu na Kirinyaga ambaye amepewa kazi na Rais William Ruto na ni mama wa Embu na Kirinyaga, naitwa Mary Muthoni Muriuki, PS wetu wa Public Health. Ako hapa huyo mama. Huyo mama ni fire si fire? Huyu ndiye anasimamia CHPs. Ndio hao unasikia wanapiga hiyo nduru, hao ni watu yake, Community Health Promoters. So she is the PS for Public Health. Pia ametoa shilingi 300,000. Niko na wabunge, iko mbunge kijana hapa, mbunge anaitwa John Bwire, ni kiongozi kijana, ni mbunge wa constituency ya Taveta. Wapi makofi ya John Bwire? Huyo kijana ni mtu ya mkono ya rais na fireman. Ni ndiye jeshi yetu ya huku mashinani. Sasa sijui amejuaje niko huku, akajileta hapa mwenyewe kuona vile dunia iko. Huyo Bwire ni fire si fire? 200,000. Iko pia chairman wa Teacher Service Commission anatoka hapa Embu, anaitwa Jamlek Muturi. Huyo amepewa kazi kubwa sana, ndiye mwenyekiti wa ile commission inaajiri walimu Kenya nzima, anaitwa Jamlek Muturi na ni mtu ya hapa Embu. So hata yeye kama mtu ya serikali lazima pia asukume rais 200,000. Mwanze kutafuta pesa na kuja kuokota. Then kuna Karemba. Mnajua Karemba? Mkurino ule mjanja. Ule anaruka kabla ya ndarama. Kanate Mkurino moge. Aroga mbere ya ndarama. Karemba ni fire si fire? And Mheshimiwa Karemba, let me thank you for working together with Governor Cess as the member for Runyenjes. We are very proud to see our team members working together. Governor Cess, thank you very much. You brought the senator, the members of parliament together, and that's what we need. Unity is strength. Division ndio inatuletea hasara. Vile vile kuna MCAs wako hapa kama wanne watano, so oya Karemba, mnataka kusikia Karemba? Mbona mnasukuma Karemba namna hii?
Si ni mtu mzuri? Si tumwache tu kama ni mtu mzuri, kuna maana gani ya kutoa pesa? Karemba pia ametoa shilingi 300,000. Tuko na MCAs wetu ambao wako hapa wakiongozwa na kiongozi wa wengi Mheshimiwa Kobole, huyu Mheshimiwa Mureithi. Huyu Kobole ndio leader of majority na wako na other MCAs, iko Maureen hapa. Nimeona two other Muturi Mombo, I thought nilimuona huku. Kwa Muturi Mombo, hiyo ni jeshi yetu kabisa. And I want to thank you all the MCAs together. Kila mtu 50,000, 200,000. Kwa sababu MCA huyo mko na yeye hapa kila siku, harambee za MCA hata sihesabiki. Afadhali hata mbunge anaendaga Nairobi siku mbili, anajifanya ameenda bunge, at least kupumua ndio harudi apate network ya kurudi nayo. Kwa hivyo Baba Askofu, hiyo ndio message ya kutoka pande yetu. Mimi hiyo pesa mimi ndio nasanya nikupatie hapo so that kanisa sasa itatuambia kanisa na wale wageni wengine wamefanya nini. Nataka niachie hapo, na swali niko nayo. Niulize nisiulize? Niko na swali. Andũ a Embu, nikirudi Nairobi nisalamie rais ama akae? No, tuongee ukweli. Nikirudi Nairobi nisalamie Rais William Ruto, Rais Ruto, mwire agukethwa ni andu a Embu. Tatigai mbone na moko maria maguntuma na ngethi na ngethi na ngethi na ngethi. Muko serious? Nimwambie tuko pamoja, we are together, tukiendelea mbele tuko pamoja. Asanteni sana. Mambo ya maendeleo Governor Sesa ametaja, tutarudi hapa. Tuko na barabara ya kutosha hapa, tuko na mambo ya stima, tuko na mambo ya masoko, tuko na mambo ya stadium. I am telling you for free, this government haitakosa agenda ya kuwatetea wakati ya uchaguzi wa next year. Hatutakosa kitu ya kuambia raia kwa sababu we have gone out of our way to do our best. Ile imebaki sasa ni kuweka watu pamoja namna hii namna hii na kuelewana, alafu tunasonga mbele. Next year ndio tupatie William Ruto another term, ndio aende retire, ajoin Uhuru Kenyatta after next year. Unajua akipata hakuna kusimama tena. So hiyo ndio mahesabu, na unajua sisi watu ya region hii ni watu ya hesabu. So tumefanya mahesabu, tumefanya hesabu tukaona sasa next year Mdosi anapata the last term, alafu aende retire kama Uhuru Kenyatta after that, si ndio? Alafu so unajua lazima tupige hesabu kwa sababu, na hiyo ndio conversation nataka tuwe na ndugu zangu wale wengine. Ile side ingine tuko number 20. Wale watu wamepangana the other side, tuko number 20 hapo. So ule mtu ya 50 years afanye 10 years.